Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wasafi. Wameweza kumvaa kweli kweli PFUNK Majani kama nilivyokwisha kuambia kwenye habari ambayo imepita kwamba bwana, kwa hiki ambacho PFUNK Majani kakizungumza, lazima Wasafi waje wamvae kweli kweli kwa matusi na maneno ya kejeli, kwa sababu tu kaisema rekolebo yao vibaya. So PFUNK Majani bwana, kitu ambacho amekisema ni kwamba Wasafi ni wananyonya wasanii, hasa Diamond Platnumz huyu anawanyonya wasanii, anafanya biashara ya kukandamiza wasanii, hana fair play katika rekolebo yake. Unaona bwana kwamba wao wanachukua asilimia kubwa kutoka kwenye digital platform za kila msanii, kwenye show za kila msanii, kwenye nyimbo za kila msanii wanachukua asilimia kubwa sana, lakini msanii anabaki na asilimia ndogo, licha kuhangaika na kupambana kufanya hivyo vitu ambavyo huyo msanii husika amefanya. Anasema hivi,
Unadhani Unajua kitu kimoja mimi nachopenda, uwe fair, uwe na usifanye biashara kuangamiza wenzio.
usifanye biashara ya kuangamiza wenzio.
Ndio maana haujawahi kuona imetokea kwetu kwamba sisi tuna maelewano yetu na tunakula sambamba.
Kwa PFUNK Majani kuna maelewano na wanakula sambamba, hawanyonyi msanii,
Wale wanadidimiza msanii yule,
lakini WCB wanadidimiza msanii.
wanachukua asilimia kubwa, alafu yeye anabaki na ndogo. Akienda kuimba anatumbuiza, bado anakatwa hela kubwa, akiuza kwenye albamu anakatwa hela kubwa.
Unaona bwana, so hawale wanachukua wenyewe asilimia kubwa, wanakata hela kubwa kuliko msanii. Sasa nisikilizie comment za watu. Huyu mwingine akaja akasema huyu jamaa ana hasira sana na Mondi. Jamani, hawa ni Wasafi wameweza kumvaa, ni mashabiki wa Wasafi wameweza kumvaa PFUNK Majani. Huyu anasema huyu jamaa ana hasira na Mondi kwa sababu wakati anamtoa Rapture alimtaka Mondi ampromoti. Huyu mwingine akaja akasema alafu Diamond akampa mkausho kwa sababu kwamba yeah, hapo ndo shida ilipoanzia. Yeah, of course nakumbuka hicho kisa. Nakumbuka hicho kisa kwamba bwana wakati Diamond Platnumz wakati huyu PFUNK anamtoa Rapture, kuna wimbo wake mmoja hivi Rapture alikuwa anautoa, akataka Diamond Platnumz asupport kwa kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini Diamond Platnumz aligoma. Huyu mwingine akaja akasema mzee mfuatilie mwanao na Kajala Masanja haja kufuatilia maisha, kwamba wacha kufuatilia maisha ya WCB kwa sababu hauna jipya mpaka sasa zaidi ya watoto wako kuwa nini? Kuwa change, kuwa chaga, sijui kwa nini. Lakini anasema huyu kwamba PFUNK Majani ajihangaisha, ajishughulishe na kina Kajala pamoja na mwanae. Mwingine akaja akasema kwamba mbona kaongea vizuri sana alafu watu wamechukulia tofauti. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wapuuzi wenzake ndo watasema, lakini wenye akili huwezi sema kaongea vizuri. Huyo mwingine akaja akasema anamponda Diamond wakati wasanii wa Diamond ndo matajiri, manake hapo kwanza ni cheke. Diamond Platnumz kawawezesha kuwa pale walipo. Anasema kwamba yeye wasanii wake ni masikini kinoma, hawana hata nauli ya bajaji. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nitajie msanii wa Majani anaingia kwenye aliyeingia kwenye nominees yoyote ile popote pale. Huyo mwingine akaja akasema hata kwenye show tu anayepiga show ya kuanzia milioni 10 anaongea mieyusho. Wasanii wa WCB wanawezeshwa hela nyingi sana. Huyo mshikaji anaongea tu awekeze hela kwa wasanii wake ajionee, ndio maana wamekuwa mastaa wakubwa wa Tanzania na nje ya Tanzania. Huyo msanii wake anayejulikana wapi? Huyo msanii wake anajulikana wapi kama sio hapa hapa tu Tanzania? Na kuna baadhi ya Watanzania wengi tu hawamjui kabisa Rapture. Mambo ni mazito kweli kweli. Kila mmoja anajaribu kudondosha lake. So hapa anasema wale wamewekeza pesa nyingi kwa msanii mpaka akajulikana nje na ndani ya Tanzania, kwa lazima wachukue pesa yao kubwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, wacha longolongo wewe. Anasema kwamba uliowafaidisha wako wapi? Wewe ndo kwanza ulivuruga game, jambazi mkubwa.
Mwingine akaja akasema kwamba da, sasa hao wako usio wanyonya akina Rapcha wana nini mkuu? Mwingine akaja akasema sasa Majani huyo aliyetangulia kaenda free. Majani unampa 70 kwa sababu hana platform kubwa. Anasema ukija kwenye nini? Kwenye show milioni 10 means anachukua milioni 7, sio? Anasema WCB standard za show elfu tatu, elfu thelathini ndani, asilimia 40, milioni 12, hiyo ni show tu, na inafahamika digital WCB wanauza sana. Okay, akipata 12 times 5, huyu sijui ameandika manini mahesabu lakini hayaeleweki. Kwa sababu kwamba yeye mbona aliwadidimiza wakina Nature na haki nyingi za wasanii wa zamani anazishikilia yeye na kupiga pesa peke yake, kwa nini? Lakini wakina Juma Nature alisema waga wanaenda kuchukua pesa zao kwa Majani, kwa sababu Majani ndo anamiliki nyimbo zao nyingi kwenye ma digital platform huko. So pesa ikiingia, kwa sababu alikuwa pale, basi Majani anazipokea zile pesa alafu anatoa mgao kwa wahusika wale wa zile kazi. Unaona bwana. So ndio maana huyu hapa akasema kwamba we mbona kazi za wasanii wa zamani zote umezishikilia wewe, lakini ni wale ambao walikuwa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ushauri tu kwangu ampelekee Rayvanny Paula, kwamba ushauri tu kwangu ampelekee Rayvanny Paula hauna jipya. Mwingine akaja akasema Rapcha msanii wako hana lolote mpaka saa hii. Mwingine akaja akasema kwamba hayo ni maneno kaongea huyu dingi. Anasema kwamba hayo maneno kaongea huyu dingi kweli kafeli pakubwa sana. Ukisikia uwivu wa maendeleo ndo huu sasa. Wasanii wa WCB ndo wenye mafanikio makubwa Tanzania na wanadidimizwa kivipi? Umefeli sana father. Unaona bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu wa WCB. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.